Well, moja kati ya story of course ambayo imekuwa ikitrend pale kutoka pande za 256, nazungumzia Uganda pale, ni kuhusiana na mwanajeshi Wilson Thabit ambaye amemuua kwa risasi bosi wake ambaye ni waziri wa kazi Uganda, ambaye anajulikana kwa jina la Kanal mstaafu Charles Engola, na kisha yeye kujipiga risasi. Sasa mashuhuda wanasema alipishana na raia njiani bila kuwatishia huku akipiga risasi juu. Wanadai alisema hajalipwa pesa zake ambazo ni milioni 4, of course kwa Kitanzania ni almost kama milioni 2 hivi za Kitanzania, yani milioni 2.5. Sasa kulingana na gazeti la Monitor, Afande Sabit alilalamika kuwa ana mjamzito na watoto wake hawaendi shule, lakini watoto wa bosi wake wanasoma. So iko ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimuumiza. As you can just see hapo kwenye hiyo video sasa hivi unaweza ukaona jinsi gani yeye alivyokuwa akipiga hizo risasi juu wakati alipokuwa akitembea, sawa eh? So hii imekuwa ni habari kubwa, watu wakijiuliza hivi ni kweli tu ni mshahara, na mshahara wenyewe ni huo tu milioni 2 of course pointi tano ambayo ni kama milioni 4 hivi za Uganda zinaweza zikasababisha mtu kufanya kitendo kama hiko, sawa eh? Nikasema anyways, wacha pia nipite na comment nisikie watu wanazungumza nini kuhusiana na of course hili sakata kubwa ambalo limekuwa likiendelea kule Uganda. Huyu alicomment na kuandika, ila kwa upande wangu nadhani kuna sababu nyingi nyuma ya hili tukio, si mshahara tu au stahiki zake, bali kuna siri ikiwemo kati ya mlinzi na bosi wake. Maana huwezi kutoa maisha ya bosi kama hivyo eti kwa sababu tu mshahara. Maana huyo mwanajeshi ni mfanyakazi wa serikali na analipwa na serikali, hivyo sidhani kama itakuwa ni sababu iliyopelekea muue mheshimiwa waziri, japo inawezekana pia, ila hapo marehemu wote wawili ndo anajua shida ilikuwa ni nini. Huyu kwa upande wake alicomment kiasi hicho, aliona hivyo, yani pengine bosi pengine na marehemu wote hao wawili marehemu ambao wamefariki of course ndo alikuwa anajua kingine, I mean, kitu gani ambacho kinachoendelea kati yao, hawadhani tu kama itakuwa ni mshahara. Huyu mwingine kasema kachukua ujasiri wa maslahi yake na familia yake, wakose wote, ye pamoja na familia zote ziteseke, sio iteseke familia moja tu, iwe ni funzo kwa wengine. Yanaona ni sawa hichi huyu alichokifanya. Huyu mwingine kasema Uganda vipi, nchi zote duniani wanajeshi wanaheshimiwa, hatari. Yani mtu bora aache kuvaa chupi lakini sio kuacha kutoa mshahara, sababu wanajua dakika zao ni zero, tayari washakulipua. Hebu wewe niambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hilo tukio ambalo limekuwa likiendelea, hilo sakata of course kubwa ambalo limekuwa likiendelea kule pande za Uganda kuhusiana na huyo askari, I mean mwanajeshi huyo aliyempiga risasi bosi wake ambaye ni waziri. Unahisi inaweza ikawa ni mshahara tu ambaye mshahara wenyewe of course ni milioni 4 za ki Uganda, au unahisi kutakuwa kuna tatizo lingine? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. And by the way, iangalie hiyo video vizuri uone huyo mtu alivyokuwa akipanic huku akizungumza huku akipiga risasi juu, alafu dropisha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Sakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.